Jay Msangi, kwanza habari yako?
Safi kabisa, nashukuru Mungu.
Safi, pambano limeisha. Kwa tathmini yako wewe kama mdau wa ngumi, kama moja ya watu wakongwe kwenye ngumi hizi, ilikuwa ni pambano la namna gani?
Ndio. Mimi naweza kusema kwamba hili pambano limekizi haja na likwamba ni pambano la hadhi ya nyota 5. Kwa Tanzania ngumi sasa hivi zinakwenda juu kila siku, unavyoona kwamba kipindi tulichokifanya sisi tulifikiri tumefanya the best, lakini sasa naona kwamba the best is the best, yani kwamba ile sijui nisemeje, lakini kwamba mashabiki wamekata kiu. Kwa hiyo mimi nasema ni pambano ambalo limekizi vizuri.
Hassani ndio bondia wa kwanza Tanzania kupigania mkanda huu aliopigania, hatimaye leo anautetea. Unadhani tunahitaji kuwa na akina Hassani wengi kwenye nchi hii?
Absolutely, tunahitaji kuwa na Hassan Mwakinyo wengi kama yeye, lakini ninachomsifu kwamba Hassan Mwakinyo ameweza kuleta kitu kimoja, nidhamu, discipline na dedication ameileta katika mchezo wa ngumi, na kwamba ameweka malengo, na lengo kubwa ambalo la Hassan Mwakinyo ni kuwa bingwa wa dunia wa bingwa wa WBO. Hata pambano la leo mimi naona kwamba hii ni ramani ya kuelekea kwenye ubingwa wa dunia wa WBO, na kama mnavyoona leo alivyoshinda pambano hili lina maana gani kwake, kwa Hassan Mwakinyo, kwamba kutetea ubingwa huu mara tatu anakwenda kuwa kwenye 10 bora ya mabondia wa WBO, 10 bora. Na hiyo nampa nini? Nampa nafasi yeye ya kuweza kuchezea ubingwa wa international, kuchezea ubingwa wa intercontinental na hata ikiwezekana ubingwa wa dunia, ambao ubingwa huu wa dunia mnaona kabisa WBO ni shirikisho kubwa. Ukiangalia kwa historia, mabondia kama Floyd Mayweather, Manny Pacquiao, Tyson Fury wote walipitia katika shirikisho la WBO, na kwamba Hassan Mwakinyo ipo siku tutaweza kumuona Las Vegas, Nevada, anaweza kutetea au kuwania ubingwa wa dunia. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja kwa Tanzania, lakini faraja kwa nchi nzima kwa pamoja. Lakini kubwa kabisa ambalo naweza kusema hii ni courage kubwa sana kwa jemedari Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu kwa tendo chake cha kuweza kuwakutanisha wanamichezo na kuwapa motivation ya ile knockout ya mama au goli la mama. Hii imeleta chachu kubwa kwa mabondia wa Tanzania kuona kwamba Amiri Jeshi Mkuu kwamba anawaangalia, na naamini kabisa kwa hali hii tunatoa mabingwa wa dunia nchini Tanzania. Lakini kikubwa ni wapongeze maandalizi ya mchezo huu wa leo. Ungekuja warehouse unafikiri upo Las Vegas, Nevada. Setting yake ilikuwa ni bab kubwa, hakuna tena. Mimi na appreciate. Angalia leo tunakuja kwenye ngumi tumevaa suti. Miaka nyuma ilikuwa hakuna hichi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ngumi zinakuja juu sana.
Jay Msangi, umezungumzia swala la nidhamu kwa Hassani, lakini watu wengi wameonekana wakiwa wana changamoto na Hassani.
Ndio.
Mapromota wengi wameonekana wakiwa hawamalizi vizuri na Hassani. Wewe ulishafanya kazi na Hassani. Hassani ni mtu wa namna gani?
Hassani ni mtu ambaye anasema kwamba ana misimamo. Wengi wanashindwa kumuelewa kwamba ana misimamo mikali sana, na anachokiamua jambo kwamba kama mtakuwa mmekubaliana na akatekeleza katika ile mikataba yake. Wanashindwa watu kumuelewa wakati wanasaini mikataba. Lazima uweke yote bayana, open, kwamba unacheza katika kiasi hiki, inakuwa vipi, inakuwa vipi. Na ile mnapopishana nayo kweli pambano linaweza likaharibika. Lakini sasa hivi Hassani kuna vitu amejifunza kupitia kwenye mapambano yaliyopita na kupitia kwenye ile migongano ambayo iliyopita. Mimi naamini kabisa mmeona kwenye pambano la leo hakuna dosari aina yoyote, na ninaamini tunakoelekea huko mbele hakuna dosari aina yoyote. Watanzania tuendelee kumwamini Hassan Mwakinyo, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Naamini huko mbele kuna mambo makubwa yatafanyika, na kuna watu wengine bado mabondia ambao wanamwangalia Hassan Mwakinyo kama kioo cha jamii, na wao wanataka kuwa kama Hassan Mwakinyo au zaidi ya Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo naamini kabisa hiyo discipline nilioizungumzia sio tu kwenye mazoezi, kwenye ulingo, lakini discipline hiyo itareflect mpaka huko nje ya ulingo.
Jay Msangi, umekuwa kimya muda mrefu hatuja kuona. Tutegemee Jay Msangi huyu ambaye tumekutana naye leo akirudi kwenye ngumi, kwa maana akiandaa naye fight siku za hivi karibuni?
Kwa mwaka huu umeshakwisha, lakini tutarajie mwakani, mwaka 2025 absolutely, na kwamba anasema tutarudi. Sisi tulikuwa wafungua njia. Unapotengeneza barabara sio lazima upite mwenyewe, wako wengine wamepita. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba tuliseti standard. Leo hii unapoona mapambano yamechezwa ya aina hii, sisi tuliseti ile standard, na wengine wamekuja na wengine wanaona wanapita kabisa kwenye ile standard. Kwa hiyo kwetu sisi it's a winning. Lakini vile vile nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu wakati kipindi tunachopigania sisi ngumi zilikuwa hazipo kisheria. Mnajua kwamba ngumi zimesajiliwa mwaka 2019 ambapo ndio Jamhuri ya Muungano, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria kutambua mchezo wa ngumi wa professional rasmi. Kwa hiyo tangu ile sasa hivi ngumi hizi zina miaka mitano tu, no minne tu tuko hapa. Mimi naamini miaka mingine ijayo Atakuwa mbali zaidi.
Bwana Jay Msangi, naomba nimalize na hili.
Naam kaka.
Hassan Mwakinyo baada ya kushinda Mwakinyo.
Siwezi kusema moja kwa moja kwamba kuna vita vya kumwangusha Hassan Mwakinyo, ila naamini kwamba kwenye mafanikio yote kuna challenge, na hizi challenge zinamfanya yeye aendelee kukua. Kwa hiyo achukulie tu kwamba hizi ni challenge, lakini kama challenge zingine zozote ambazo kumfanya yeye kukua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini lingine umezungumzia kuhusu tarehe ya mchezo wa ngumi. Mimi nakubaliana kabisa kwamba Hassan Mwakinyo alitangaza tarehe 16. Lakini pia vile vile kabla ya kutangazwa nilisikia kuna mapambano mengine yalikuwa yamekuwa yanazungumziwa anachezwa kwenye tarehe 16. Kwangu mimi nasema sio hujuma, ila ni mkuaji wa mchezo wa ngumi. Kwa sababu gani? Kuna fight ambayo tarehe 16 anachezwa iko Tanga, lakini kuna fight nyingine inachezwa Dar es Salaam. Kwa hiyo hii kwetu ni burudani. Watanga wamepata kuona pambano lao, lakini pambano lingine kubwa limefanyika Dar es Salaam, wamepata kuona nani yao. Kwa hiyo hii ni ukuaji mkubwa zaidi. Mimi naomba kwamba kwa Hassan yeye mwenyewe achukulie kwamba hakuna mafanikio bila changamoto, na hizi changamoto anazopata ni moja, Mungu anamwandaa kwenda kukua, kama yeye mwenyewe anasema the return of the king, kwamba kurudi kwa mfalme lazima ukutane na mikasikasi. Haiwezekani ikawa njia nyeupe tu nyepesi, hapana. Hata sisi leo hii mnaona ngumi hizi zinapigwa. Kuna kipindi sisi tulifungiwa mpaka na serikali kama mnafahamu, lakini ukiangalia ilikuwa ni hujuma ya watu, kwa sababu nilikuja na mapinduzi. Mimi nilitaka katika moja ya vitu ambavyo nilikuwa nagombania, nilitaka kwamba ngumi zisajiliwe, lakini la pili nilitaka kwamba vyama vya ngumi kibaki chama kimoja cha ngumi ambavyo vilikuwa kama 7 8, lakini leo kipo chama kimoja. Yale nilikuwa tunapigania tuliitwa majina mengi sana kwa wale ambao wale, lakini leo hii tuna enjoy wote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nasema the road kwa Hassan Mwakinyo kwenda kwenye ubingwa wa dunia ipo na inawezekana kabisa. Kwa hiyo yes, shukrani.
Asante sana.